Madiva TV. Mimi ni Omari Madiva. Kama ni mgeni ndani ya channel hii, usikose kusubscribe, na kwa wale wenyeji usikose kutoa comment, kutoa like pamoja na kushare elimu hii ambayo nakwenda kuitoa hivi sasa. Video hii ya leo nitazungumza zaidi na wanafunzi, na wewe kama ni mzazi basi itakusaidia pia kumuongoza mtoto wako. Na wanafunzi ambao ninawalenga leo ni wale wa kidato cha kwanza mpaka kidato cha nne. Swala ambalo nitalizungumzia leo ni namna bora ya kuchagua combination. Kwa wale ambao wameenda shule wanaelewa maana ya combination, lakini kwa wale ambao hawajaenda shule hawajui nini maana ya combination. Combination ni nini kwanza? Combination ni masomo ambayo mwanafunzi anayatilia mkazo ili aweze kujiunga na kidato cha tano na sita kupitia masomo hayo, na pia masomo hayo baadaye yamwezeshe kuchukua taaluma inayoendana na masomo aliyoyachukua akiwa kidato cha nne. Kwa hii ni definition ama maana fupi ya combination ama mchepuo. Kuna combination nyingi. Kuna combination za sayansi ambapo kuna PCB, PCM, CBG pamoja na PGM. Lakini pia kuna combination za arts, yani sanaa. Hapa tunapata masomo ya HGL, HKL, HGE pamoja na EGM. Hali kadhalika tuna combination ambazo zinahusiana na biashara. Sasa basi, mwanafunzi anapotaka kuchagua combination, vitu gani avizingatie? Kuna mambo kadhaa wa kadhaa ambayo nakwenda kuyaelezea hapa, yatamsaidia mwanafunzi na wewe mzazi pia yatakusaidia kumweleza mtoto wako namna gani ya kuchagua combination ili aweze kufanya vizuri huko shuleni. Jambo la kwanza la kuzingatia mwanafunzi ili uchague combination ni kuangalia ndoto yako. Wewe ndoto yako kuwa nani? Kama ndoto yako kuwa ni daktari, kama ndoto yako ni kuwa mwalimu, kama ndoto yako kuwa mwanasheria, je, unafahamu masomo gani? Kwa hiyo cha kwanza angalia ndoto yako. Kama ndoto yako ni kuwa engineer, manake lazima uchague masomo ya PCM, yani physics, chemistry na mathematics. Pia uchague masomo ya PGM, physics, geography, mathematics. Hizi combination zinakupa mwanga wa kwenda moja kwa moja kwenye uinjinia. Hali kadhalika kama unataka kuwa daktari, lazima uchague masomo ya PCB, yani physics, chemistry na biology, ama CBG, yani chemistry, biology na geography. Haya unaweza ukawa moja kwa moja ni daktari, yani unaweza ukawa ni daktari wa binadamu, unawezekana ukawa mfamasia, yani mtaalamu wa mambo ya madawa, ama unaweza ukawa veterinary doctor, yani daktari wa wanyama, kutokana na hizi combination. Kwa wale ambao wanataka kuwa wanasheria, basi lazima uchague combination za sanaa kama vile HG, HGL, HKL ama HGK. Hizi ni kombi ambazo zinakuwezesha kuwa mwanasheria. Nina wanasheria wengi sana ambao nimesoma nao, lakini walisoma combination hizi ambazo nimekueleza. Kwa hii ni nukta ya kwanza. Nukta ya pili, unapochagua combination lazima uangalie hayo masomo unayaweza. Sawa, nataka kuchagua combination ya sayansi. Je, masomo ya sayansi kiukweli unayaweza? Nataka kuchagua combination za arts ili niwe mtu fulani. Je, hayo kweli masomo unayaweza? Kwa kwanza angalia hayo masomo unayaweza.
Na utaangalia vipi? Utaangalia performance ya masomo hayo tangu ukiwa kidato cha kwanza, kidato cha pili, kidato cha tatu na mpaka kidato cha nne. Je, hayo masomo unayaweza kweli? Kama ufaulu wako ulikuwa mzuri tangu kidato cha kwanza, kidato cha pili, kidato cha tatu mpaka kidato cha nne, ni ishara tosha hayo masomo unayaweza. Yaani iwe mvua iwe jua, lazima utapata kuanzia grade C, B ama A. Tambua hayo masomo unayaweza, chagua. Lakini kama hauyawezi tayari itakuwa inakupa mushkiri na hautaweza kuyafanya vizuri. Nukta nyingine ambayo tunasema ni nukta ya tatu ya msingi zaidi katika kuhakikisha unachagua combination kwa ubora ni usiangalie ama usifate mkumbo. Kuna watu ama wanafunzi wanachagua combination kwa ajili ya kufuata mkumbo wa marafiki zao. Yaani rafiki yake anapenda masomo ya sayansi, basi na yeye anakwenda kwenye masomo ya sayansi kwa sababu rafiki yake ana mapenzi ya sayansi. Ama rafiki yako anapenda sana masomo ya arts na wewe unakwenda moja kwa moja katika masomo ya arts, au anapenda masomo ya biashara na wewe unakwenda kwenye masomo ya biashara. Huko ni kufuata mkumbo. Na kwa pointi hiyo ya kufuata mkumbo, kuna watu wengine wanachukua masomo fulani kwa sababu wanataka sifa kwenye jamii. Jamii yetu imetujenga kuwa watu ambao wanachukua masomo ya sayansi ni watu wenye akili sana, na wale watu ambao wamechukua masomo ya arts ni vilaza, yani hawajiwezi darasani. Jambo hili sio kweli. Ukitaka kufahamu kwamba jambo hili sio kweli, angalia wanasheria, angalia wanahabari, ni watu ambao wako makini, lakini maana yake kwamba Mwenyezi Mungu huku ndiko kamuumba. Usilazimishe kuchagua combination fulani kwa sababu ati ujulikane una akili. Hiyo sio sawa. Wanafunzi wengi wanafeli hapa katika kuchagua combination. Jambo la nne, angalia uwezo wako wa asili ama haiba yako. Watu wengine ambao wako makini, anaangalia mimi uwezo wangu wa asili upo katika masuala ya habari, yani uko katika masuala ya kutangaza, masuala ya kuandika. Kwa hiyo kutokana na uwezo huu, masomo fulani ndiyo yatakuwa ni bora zaidi kwangu. Kwa unakuta mtu anaenda kuchagua masomo fulani kwa sababu anaona uwezo wake upo katika masuala ya habari. Mtu mwingine anakwenda kuchagua masomo ya arts kwa sababu anaona uwezo wake upo katika masuala ya ukarimani. Ama mtu mwingine anachagua masomo ya biashara kwa sababu anauona uwezo wake upo katika mambo ya biashara. Kwa angalia na uwezo wako wa asili uko wapi. Yaani uwezo wa asili ni kitu cha msingi sana, utakupa dira ya kwamba masomo gani ama combination gani uchukue. Mtu mwingine anasema kabisa, mimi uwezo wangu upo katika masuala ya udaktari, yani upo katika masuala ya matibabu. Kwa moja kwa moja kutokana na ule wajihi ambao anaupata unamwezesha sasa yeye kuchagua combination. Pointi nyingine ambayo ni ya tano, pia jaribu kuwa na role model, yani mtu ambaye unamfuata. Yule role model wako, labda role model wako ni mtu fulani. Je, wakati yuko sekondari alichukua masomo gani mpaka pale anafikia, mpaka pale alipo? Okay, unamfuata daktari, unamfuata engineer, unamfuata mwanasheria, unamfuata mkarimani. Lazima umuulizie, wewe mpaka unakuwa mkarimani, wewe mpaka unakuwa mchumi, ni masomo gani uliyachukua? Anakueleza masomo ambayo aliyachukua wakati akiwa sekondari, nawe sasa utajipima. Je, masomo hayo unayaweza? Kama unayaweza, ndipo sasa unasogea na unayafanyia kazi. Mwisho wa siku utapata combination iliyokuwa bora na unaweza ukafaulu kwa mtihani wa kidato cha nne kuelekea kidato cha tano na sita na kufikia Kwenye malengo ambayo umejiwekea. Bila shaka naamini mmenielewa vya kutosha. Asante sana.